Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa chama cha wauguzi nchini sasa kimedai kwamba wanachama wake wanagoma ama wanashurutishwa na baadhi ya serikali za kaunti kurejea kazini. Chama hicho kiliapa kuwa hawatotishwa au kushurutishwa kurejea kazini kabla ya matakwa yao kutekelezwa.
Mgomo wa wahudumu wa afya wakiwemo wauguzi na matabibu unaendelea nchini huku wagonjwa wakihangaika kwenye hospitali za umma kote nchini. Maafisa wa chama cha wauguzi nchini wameapa kuwa mgomo huo utaendelea hadi matakwa yao yatakapotimizwa.
No directive from the judiciary, no directive from the legislative, and no directive from the executive should make you go back to work.
Baadhi ya matakwa hayo ni kupewa vifaa vya kujikinga maambukizi pamoja na bima ya kimatibabu kwa wauguzi walioko kwenye mstari wa mbele kukabiliana na virusi vya korona.
There is no way you can go back until we are assured that that place of work is now safe. Therefore, I want my members to remain steadfast on the ground. Let us have the final push. This is a final push. Let us not say we will have another day to fight.
Katibu mkuu wa chama cha wauguzi nchini Seth Panyako amedai kuwa wauguzi wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira duni huku baadhi yao wakiambukizwa ugonjwa wa COVID-19.
We want to move with you. We want to feel we are part of this country. We want to feel our issues are being addressed and we are appreciated. We don't want to be told how difficult, how we are working very hard for this country, how we are frontline health workers, how you are reading our names and sending a message of condolences when we die. But when it comes to issues affecting us, no one is resolving them.
We don't want the PPEs on papers, in courts, in parliament being discussed. We want them on with our health workers, our nurses, on the ground in hospitals so that they can be assured of their safety.
Maafisa hao sasa wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuagiza shirika la KEMSA kuwasambazia vifaa hivyo vya kujikinga maradhi.
Your Excellency, Uhuru Muigai Kenyatta, please give some time to the health sector. Let us resolve these issues once and for all.
Tomorrow, I personally am leading a group to KEMSA. We are going to break in to KEMSA and we are going to take out those PPEs that they are hiding there.
Mgomo huo leo umeingia siku yake ya tatu. Purity Museo, Darubini, Nairobi.